Na kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua, mtetezi wa haki za binadamu Lynn Ngugi na mwanachama wa baraza la SK Gloria Kimani hatimaye wamerejea nchini baada ya kuzuiliwa nchini Tanzania kwa takriban saa 6. Watatu hao walifurushwa Tanzania baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere mjini Dar es Salaam. Na kama anavyoarifu Ben Kirui, Karua anasema kuwa walikuwa wamesafiri Tanzania kwa mwaliko wa jumuiya ya wanasheria wa Afrika Mashariki kuhudhuria kesi dhidi ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu ambaye ameshtakiwa kwa uhaini.
Waliangua nyimbo za ukombozi punde tu waliporejea nchini. Wanaharakati wakifika katika uwanja wa JKIA kumlaki Karua, mtetezi wa haki za binadamu Lynn Ngugi na mwanachama wa baraza la LSK Gloria Kimani ambao walikuwa wamezuiliwa kwa zaidi ya saa 6 katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere mjini Dar es Salaam nchini Tanzania. Karua akielezea masaibu yaliyowafika walipotua mjini Dar es Salaam Jumapili asubuhi.
We were denied entry. I particularly was asked why I was going to Tanzania. And I said I was a guest of the East Africa Law Society. At that stage, the immigration officer took my passport, told me to wait. After a while, he told me to go to the supervisor.
Karua katika video aliyokuwa ameweka mtandaoni akidai kuwa yeye na wenzake wa jumuiya ya wanasheria wa Afrika Mashariki walizuiwa kuingia Tanzania bila kuelezewa sababu.
There is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua.
Aluta continua.
Japo ameweka wazi kuwa hawakuelezewa sababu za kuzuiliwa, Karua amelalamika kuwa kuzuiliwa kwao ni kutokana na kuhusishwa na kesi inayomkabili kiongozi wa chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu.
If we can be detained and deported because they know that we are there to attend as observers the case against Tundu Lissu tomorrow, it means that they are violating the right to a fair public trial.
Chadema imelaani tukio hilo na kulitaja kama uvunjaji mkubwa wa misingi ya kidiplomasia, haki za binadamu na mikataba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni ushahidi wa wazi wa jinsi ambavyo serikali ya Tanzania inajaribu kuficha ukweli na kuwatisha waangalizi wa kimataifa. Muungano wa wanasheria barani Afrika umelaani tukio hilo ukielezea kushangazwa na kukamatwa kiholela kwa wanasheria hao. Karua si mgeni kwa kesi zenye utata Afrika Mashariki. Mapema mwaka huu alikwaruzana na vyombo vya sheria nchini Uganda aliponyimwa ruhusa ya kumwakilisha kiongozi wa upinzani Kizza Besigye ambaye anakabiliwa na kesi yake ya uhaini. Nchini Tanzania, Tundu Lissu anatarajiwa mahakamani Jumanne baada ya kushtakiwa kwa uhaini mwezi uliopita. Tangu kukamatwa kwake, chama chake cha Chadema kimefungiwa nje ya uchaguzi wa mwezi Oktoba. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.